Hivi unajua kuna watoto yani uko tayari kumpeleka boarding sio kwa sababu akasome, ili upumzike nyumbani. Unawaambia walimu hivi, wakati wa holiday watoto hawaruhusiwi kujisomea hapo hapo, ili niongeze hata ada, niongeze hawa nasoma tuition. Wanafikiri una uchungu naye, kimbo nasema bora baki huko ili moyo wangu uwe salama. Yani kuna watoto kuishi nako utafikiri kapepo kalitoroka kuzimu, alafu kako hapo nyumbani, alafu nashangaa ni katoto kako umekarandisha, lakini tabia kalizonazo hapo nyumbani zinatisha.
Jesus! Jesus.
Mwanaume anayejitambua anajua yeye ndio kitabu cha majibu, yeye ndio marking paper, yeye ndio suluhisho la matatizo kwenye familia, yeye ndio mtoa majibu. Sasa unamwachia mama matembele na maharage, wewe unaenda kuchoma nyama, wewe unaenda kwa mama ntilie, nipakulie wali, jaza sana na njaa sana. Mama hayupo, yupo amesonga ugali na maharage. Unatudhalilisha. Kama uko hapa unatudhalilisha. Unacheza mpaka mabao ya usiku. Hivi kweli wewe sio msukule? Usiku kabisa saa 2, kakete hii nakula naondoka, naenda. Natakata, naingia kingi sasa, naingia kingi saa 2, naingia kingi saa 3, bado naingia kingi, unakula kubwa, unatakata, unaondoka saa 4. Katoto kwa watu kamebaki tu kwenye sofa. Ashukuriwe Mungu wameleta tamthilia kwenye TV. Kwa hiyo yuko anacheka tu na TV. Lazima gharama ziwepo. Uweze kusema tu mke wangu wakati hujawahi kumnunulia hata yebo yebo, hujawahi hata kumpeleka saruni, hujawahi hata kunani, unabaki tu wangu. Ukisikia mtu anasema mai, ujue kuna gharama. Ununue simu feki kuliko kupata mume feki, kuliko kupata mke feki, kuliko kupata watoto feki, kuliko kupata kiongozi feki, kuliko kupata mchungaji feki, wazee wa kanisa feki, waimbaji feki. Hizi feki zinatisha. Bora upate simu feki kuliko watu feki. Watakuvunja moyo, watakuumiza. Nafikiria umechagua chagua wewe, wanaume wamekutafuta wengi, ulikuwa unawathamanisha, unasema huyu nitolee kiwingu, anakuja huyu unasema wewe ndo kabisa. Unachagua chagua, unanusa nusa kama paka. Unachotafuta mwanaume original. Unasema natafuta nipate mwanaume wa ndoto zangu. Unajua kwa nini unasema wa ndoto zangu? Maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka uti mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha. Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali, linakugeuza target la mazoezi. Unakuwa utu wema ukiondoka ndani yako, vitu vinakuwa na thamani kuliko watu. Ndio maana unashangaa kuna watu wako tayari kuua ndugu zao wapate mashamba. Hivi kweli mashamba yawe na thamani kuliko mtu? Wengine kwetu waliuana miti. Tena miti sio ya kwao. Baba yao alipanda, baba yao miti ile ikakua, baba yao bahati mbaya akapumzika, wakaanza kugombaniana miti.
Wanaenda kwa waganga ili auue wenzake apate miti. Yaani uue ndugu zako kwa ajili ya miti. Yaani huwezi kusema mimi kwenye shirika letu mimi ndio nimeokoka, Yesu ni Bwana. Maneno yako tu hayatoshi. Lazima zitokee pesa za watoto yatima zipite mikononi mwako. Zikifika salama kwa watoto yatima, umeokoka. Vinginevyo unaweza kujigeuza wewe ukawa mtoto yatima. Vinginevyo unaweza hata ukatafuta vitoto mitaani ukavipiga picha, haya vili yatima, haya, ukawatumia wale ambao wametuma, ndo hapa wanapokea, hawa wamefurahi sana, anaambia chicken chicken chicken. Ili tujue una Mungu ndani, lazima upimwe. Bura bura hizi hazieleweki. Hii domodomo hili hakuna mtu ambaye hawezi kusema. Misamiati ya kiroho hakuna mtu ambaye hawezi kuikariri. Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu, El Shaddai, Yehova Shama, elelelele. Kariri mistari yote, kipimo kwanza. Wanawake wa Arusha wakipata hela akamzidi mume wake. Wanyanyasaji hao.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Nikwambia hakuna haja ya kuwa na stress kwa sababu ya madeni, kwa sababu hukuiba, uliazima, mlipeana vizuri tu, ila biashara zimegoma. Sasa kosa lako liko wapi? Ulifikiria nitafanya hivi, mambo yamegoma. Mwambie anaye kudai, mwambie kama unavyonishangaa na mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo tusaidiane mimi na wewe kushangaa.
Jesus! Jesus.
Kuoa mwanamke mzuri ambaye hana Mungu ndani, hofu ya Mungu haipo. Rafiki, umelima shamba la miwa karibu nani na shule ya msingi ambayo haina fence. Hivi unafikiria shamba lako liko salama? Hiyo miwa utavuna yote kweli? Mtakula kati kwa kati, na hata walimu waseme hey, acha miwa ya watu, wameshaondoka nayo miwili. Hey, acha miwa ya watu, wameshaenda nayo. Yaani utateseka.
Jesus! Jesus.
Kampuni yako imekuamini sana. Kampuni yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Benki yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Nchi yako imekuona wewe mtu wa maana. Lakini kumbe ndani yako umebeba moyo wa uhalifu. Wanafikiri wako na mtu pale kazini, kumbe wako na kibaka. Kila kitu kikikaa vibaya kimeondoka. Pesa hazieleweki vizuri zimeenda. Kameenda. Alafu nakuja hapa, karudishe pesa za watu.
Jesus! Jesus.
Kuna kitu kinaumiza kama watoto wako wakiishi maisha ya ovyo. Wazazi tunaumia. Wazazi unatamani uzae watoto wapenda kanisa, wanaomwabudu Mungu, wanaofanya, lakini unazaa mtoto unashangaa amefikia miaka fulani hivi amekuwa mlevi, mvuta masigara, mvuta ni malaya, unasikia huku kazalisha, kule kafanya hiki, sijui kasichana kamaraya kanatokea madirishani, kama yani kanaitwa kabisa, yani kana ugonjwa wa kifafa, kila mwanaume kanaanguka naye. Alafu shetani alivyo mjinga wanakuletea taarifa. Unajua inauma. Hivi yuko mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe cha pombe? Kuna mzazi ambaye anasema nitazaa mtoto awe malaya?
Jesus! Jesus.
Tunaposema habari za maisha matakatifu, usifikiri ni ya kwako peke yako. No, tunataka wewe ukishakuwa na connection.
Ni nzuri na Mungu, yaani umetuhakikishia usalama wetu na sisi. Wewe usipokuwa na Mungu kwenye maisha, wewe ni hatari. Hujawahi kuwaona watu ambao anafanya biashara mpaka toe makafara, anatoa nini mpaka toe kafara za watoto wake, za ndugu zake, za nini, eti ili aendelee, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya nini. Hivi sasa kama wewe ni ndugu yetu hujaokoka, hivi sisi tuko salama na wewe kweli? Hivi ukisema unaenda Sumbawanga kutembelea, tuamini kwamba unaenda kununua mahindi kweli? Maana mikoa mingine sitaki kutaja. Maana nitaka kusema kwa mfano unasema unaenda Tanga. Sasa tuseme unaenda Tanga kufanya nini? Maana nikitaja Tanga tu kusaga. Kwa hiyo kuna watu ambao ukienda mahali ndugu zako wana mashaka kwamba sija kama naenda kututoa kafara, asija naenda kutafutia majini, asija naenda kutafuta madawa, asija hasa hayo madawa. Kwa mfano jamaa mmoja alienda kwa mganga, mganga akasema uende ili mambo yako ya kunyokee, toa kafara mdogo wako. Mdogo wangu akasema haina shida, mtatajirika. Akamwambia Mganga akasema sawa, tutafanya. Wanajaribu kuvuta nafsi ya yule dogo, kumbe yule dogo ameokoka. Yesu ni Bwana. Malaika wanamlinda, wanamtunza, nguvu za Mungu ziko juu yake. Mganga ng'ang'ana ng'ang'ana, nafsi haiji. Ng'ang'ana piga manyanga, nafsi haiji. Akamuuliza, we, mbona huyu unajaribu kumvuta? Wasiwe wakawa ndio wale wa Bwana sifiwe. Akamwambia ndio wale wale. Akasema wao hawarogeki hao.